Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, mahali popote unakotufata. Hii ni channel yako pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Novemba 29 mwaka huu 2024. Nini tunakuandalia leo? Je, kuna vikundi vya wazalendo feki na vile vile kuna makundi ya wazalendo halisi? Au kuna mzalendo feki na mzalendo halisi? Sikiliza ujumbe huu wa mzalendo wa kundi la CNPSC yake Amuri William Yakutumba, ambaye anatoa ushauri na ujumbe kwa makundi yote yanayojiita kuwa ya wazalendo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wale wako tayari kufia nchi. Huyu anatoa ujumbe kuhusu video, picha za huyu au yule ambaye anaweza kushikwa kwa ajili ya makosa fulani. Je, kundi mzima liitwe wazalendo feki au wote waitwe wazalendo halisi? Sikiliza ujumbe huu unaotolewa kwa makundi yote ya wazalendo nchini, na huyu si mwingine ni mpiganaji wa kundi la CNPSC yake William Amuri Yakutumba huko mkoani Kivu ya Kusini. Karibu Bwana Dola Kubwa.
Mjambo sana ndugu zangu wa Kongomani mahali popote pale mulipo wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo, nasema Mungu azidi kuwabariki nyinyi wote. Mkiwa wazima basi ni furaha yetu. Wale ambapo wana shida mbalimbali basi tunaomba Mungu azidi kuwajalia neema. Leo ni siku ya ine tariki 28 mwezi wa 11 2024. Si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee Dola Kubwa. Nitataka tu kuzungumzia kulingana na hii video pamoja na hii picha ya huyu ndugu yetu mzalendo ambapo ameshikwa na mbuzi hapo Mwandiga ya tatu. Naona sana inazunguka sana kwenye mitandao. Nataka tu niwaambie jambo kama hili alifurahishe sana zaidi kuliweka kwenye mitandao zaidi sana. Na jambo hili alifurahishe sana ili sisi kama vile Wakongomani, aidha kama sisi vile wazalendo kufurahia jambo kama hili si jambo nzuri, ni jambo ambapo linaturudisha nyuma, ni jambo ambapo linatutukanisha, ni jambo ambapo linatukosesha heshima. Si jambo la kufurahia hili. Na nitataka tu niwaonyeshe tu kidogo kulingana na watu wanaojitolea kuja kufanya kazi ya ukombozi wa nchi. Kuna aina mbili ya watu wanaokuja kujitolea kufanya kazi ya ukombozi wa nchi. Kuna watu wanakuja kujiunga na wenzio kufanya ukombozi, aidha kuitetelea nchi yetu kwa malengo ya kuitetelea nchi. Na kuna wengine wanakuja kwa malengo ya masilahi yao wenyewe, na wote wanaitwa wazalendo. Lakini tutakwenda kuangalia kuna wale wanaokuja kujiunga na wenzio kufanya kazi ya uteteaji wa nchi, wale wanaitwa wazalendo halisi, na wale wanapatikana ndani ya kila makundi yote yanayopatikana ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, aidha tarafa la Fizi. Wale wapo wazalendo halisi, wapo wanaokuja kujitolea, wanaokuja kujiunga na wengine kwa ajili ya kutetelea nchi, wapo. Na kuna wale wanaoitwa wazalendo wanaokuja kujiunga na wenzio kwa ajili ya masilahi yao binafsi. Ndio kama hawa wanaopatikana kwenye mitandao leo, wana mambuzi, wanaiba mambuzi, wanaua mambuzi, hao wanaitwa wazalendo feki. Nao pia hawa wanapatikana ndani ya makundi yote yanayopatikana ndani ya kidemokrasia ya Kongo na tarafa la Fizi. Hawa wazalendo feki wamo kwa vikundi vyote vile, na ndio maana naweza nikasema ya kwamba si jambo la kufurahia na si jambo kabisa la mtu anaweza kafurahia kitendo kama hiki, kwa kuwa kitendo kama hiki kinatukanisha sisi, kitendo kama hiki kinatupatisha aibu sisi wazalendo. Na hawa wanaofanya hivi ni wale wanaotoka manyumbani kuja kujiunga na wenzao kwa ajili ya uteteaji wa nchi, lakini wana malengo tofauti ya uteteaji wa nchi. Kuna watu wanatoka manyumbani kwa sababu mbalimbali magumu, shida mbali, yani wengine wanakuja tu kuja tu kukimbia tu manyumbani, kuja humu tu ili kuja kujificha aibu na kadhalika na kadhalika. Na hao ndio watu wanaofanya vitu kama hivi. Na ili naweza tu nikawaomba wa ndugu zangu wa Kongomani wote, ili jambo tusilirudilie tena, kama likitokea kwenye kundi lingine tusiliweke mitandaoni, tusiliweke mitandaoni, kwa kuwa hili linaweza kuja kutuletea Kutuletea sura isiyokuwa mzuri. Yaani anayofanya jambo kama hili ni mtu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, wengine wanafurahia, wanajua kama sisi ni watu wa kundi fulani. Na hili kama linaweza likatokea kwenye kundi la Mheshimiwa Mzee Mtetezi, wengine wanajiweka kulifurahia sana ya kwamba labda wanakwenda kumfanyizia kampeni mbaya yule mtu. Sio hivi, hili linakuja kutupatisha aibu. Kwa hiyo hili nataka niwaombe ndugu zangu wa Kongomani wote mahali popote pale mlipo, si jambo la kusapoti hili. Si jambo la kusapoti, ni jambo ambapo halifurahishi sana, ili tufurahie sasa juu aliyofanya ni wakundi fulani alifanya. Hapana, malengo yetu sisi wote ni kuitetelea nchi. Malengo ni kuitetelea nchi. Na wale ambapo wanakuja na malengo mengine tofauti ya kuitetelea nchi, ndio hawa tutakuwa tunawaona. Lakini lazima kila mtu anapaswa azibiwe kadiri ya kosa yake yeye mwenyewe. Kosa ya mwanajeshi si ya kwamba ni kosa ya akida wake. Hapana. Kosa ya akida si ya kwamba ni kosa ya kundi lote mzima, hapana. Ni hilo tu nilitaka niwaambie ndugu zangu, ila alifurahishi sana na ninaomba lisitokee tena, tusilifanye tena. Likitokea tu ili tusilikamate picha na kulipeleka mitandaoni, linakuja kutupatisha aibu zaidi sana. Asante na washukuru sana. Atakayepata sauti ya mpelekee mtu mwingine. Okay, namalizia tu na swali yaye hii kidogo tu. Kwa kweli yeye huyu mwenyewe alienda iba hii mbuzi, alikuwa anaibia ipelekwe eta majoro ya mheshimiwa General Mayele. Aiza alikuwa anaibia tu masilahi yake na familia yake. Na kuna vitendo vingi wa vijana wanavifanya wazalendo vingi, si ya kwamba wanavifanya kwa masilahi ya kusaidia kundi zao, wanazifanya kwa masilahi ya familia zao na wanazifanya kwa masilahi yao wenyewe. Si ya kwamba kama hii mbuzi alikuwa anaiiba alikuwa anaipeleka kule kwa majoro ya Mzee Mayele. Na mwingine anaweza akafanya vile, si ya kwamba anaifanya vile juu ya masilahi ya kupeleka kwenye kundi lingine. Sio jambo la kusapoti, sio jambo la kufurahia, ni jambo la kukemea. Ili ni jambo la kukemea, si jambo ambapo tunaweza tukalifurahia. Kama mimi mwenyewe nalikemea, mimi mwenyewe kwanza naanza likemea, na tuwezi taka hili jambo litokee tena kwenye vijana. Na kifupi, ili kumaliza hii, anayefanya hili jambo hili ahukumiwe. Namsapoti sana Mheshimiwa William Amuri Yakutumba sana, si ya kwamba namsifu, hapana. Mufike tu ku serikali, mufike tu ku parquet, mufike ku auditora, mutaenda kuta batu ya CNPSC banajaa kuma prison kule, banajaa kuma biro kule. Nilishukuru sana siku moja Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, komanda force parade generale Baraka pale kuyepe, anaambia wa vijana waliokuja kuingia kwenye jeshi, naona wa vijana mnajitolea kuja kufanya kazi, lakini najua walio wengi wenu ndio walikuwa wajambazi wa Mubaraka, walikuwa wanaiba Mubaraka. Na mnukuru Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, najua nyinyi wote mnakuja kujiingiza leo juu mnaona tunafika mingine, mnakuja jiingiza, mnakuwa wazalendo wetu, lakini baadhi yenu wajambazi wamo ndani, waliokuwa wanapora na silaha wamo, ila nawaambia nyinyi wote njia yenu ni kusantrali ku serikali. Na nukuru Mheshimiwa William Amuri Yakutumba lilisema hilo pale Baraka kuyepe, najua wenyewe walikuwa pale watakumbuka. Anaambia wa vijana wazalendo wa CNPSC wa FLC ya kwamba nyinyi wote ni lazima mufate mkondo wa ukomboaji wa nchi, wa uteteaji wa nchi. Atakaye kwenda kinyume na vile, najua nyumba yake na njia yake ni jela. Na leo mwende ku serikali, mtaenda kuta vijana wengi wanze William Amuri Yakutumba, wale wahalifu wengi wako ndani ya jela. Na hii ningeomba makundi nyingine muige mfano wa huyu mzee. Kuna makundi nyingine hata watu wao wanaweza wakakosea sana, wao wanakwenda kutetelea watu wao. Anaweza kuwa hata ni mkosaji, anakuja, mnakuja kujitokezea sema ni mtu wetu, mnataka mumtetelee yeye na makosa yake. Hapana. Najua kwa mzee ukikosea unapashwa uadhibiwe na serikali. Na yeyote yule katika makundi yetu yote yanayopatikana ndani ya tarafa la Fizi na katika makundi yetu yote yanayopatikana kwenye Kongo yetu mzima, ikiwa kuna mtu atakayekosea wa kundi fulani, usimchukulie wewe umfunge. Anaye jela ya kufunga ni serikali peke yake, akiwa ni wa kundi la mzee William Amuri Yakutumba, akiwa ni wa kundi la mzee Mayele, akiwa ni wa kundi ya mzee Mtetezi, ya mzee Rene na wazee wengine wale waheshimiwa. Akikosea si ya kwamba wewe ukamate jukumu ya kumfunga yule mtu.
Chukua yule mtu unampeleka kwa uongozi wake, uongozi wake unampeleka yule mtu kwenye jela. Si kwamba wewe mchukue yule mtu mfunge. Ndio inakuja kuleta maconflict, inakuja kuleta fujo. Unakuta mtu wa mzee Nteteza anakuja kufungwa na mtu wa mzee William Amuri Yakutumba. Mtu wa mzee wa William Amuri anaenda kufungwa na mtu wa mzee Rene. Hili inaleta maconflict, inaleta sura mbaya ile. Akikosea kama ni mtu wa mzee Rene, mnamkamata mwe batu ya mzee William Amuri Yakutumba, mnamkabidhi mu mikono mwa mzee Rene. Mzee Rene anapeleka yule mtu anaenda kuserikali ili aende asambe. Mtu hawezi kufungwa bila kusamba. Hiyo ndiyo ombi yangu na hiyo ndiyo pendekezo langu kwa viongozi na makundi yote pamoja na wakongomani wote mahali popote pale mlipo. Asante na washukuru sana ndugu zangu. Asante.
Na nikufikia hapo sina cha ziada. Kila mmoja amesikiliza ujumbe na kufahamu nani aliye mzalendo halisi na nani aliye mzalendo feki. Je, anayekutwa na makosa awe mzalendo au jeshi, askari, makosa yapewe kundi mzima? Naamini kwamba ujumbe wake Bwana Dola Kubwa ni wazi. Basi nimekushukuru wewe ambao ulikubali kuandamana nami tangu mwanzo hadi mwisho. Ila nakuomba wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza, kabla ya kuondoka, usikose kusubscribe, yani kujabone, ulike na kushare kwa watu wengine. Usikose kuacha komenti yako ndogo ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Mimi ni Msekidide na channel yako unayoisikiliza na kuifuata muda kama huu si nyingine bali ni Kuna Nini News. Hadi tutakapokutana tena kwenye nyakati zingine, nasema asante kwa kuandamana nasi.